Umechanganikiwa wewe, mimi sikujui. Kitundu, hebu ingia ndani tulale.
Abe. Halafu mimi
Nenda kachezee hangine, hangu hagumu. Mimi sijawahi kuwa na mwanaume anaitwa Hasani Amdala Kibinu, sikujui.
mbwani we Bikachala, mimi sina pa kwenda na sina mtu mwingine nayemjua hapa mjini zaidi yako mke wangu. Leo tunalala miguu minne.
Sasa mbona unabinuka? Usibinuke Kitundu, umeoa mke wa mtu. Yule ni mke wa mtu, bwanake huyo amekuja. Yaani wewe na akili zako bwana, umemwacha mrembo yule Mwantumu, binti wa makamo yako, unakuja kukurupuka kuoa bibi kizee. Ni bora angekuwa bibi kizee ambaye yuko single. Mke wa mtu yule katoroka kijijini, mume wake kamfuata.
Tulia kwanza nawe binti, hujui ni kitu gani ambacho kinaendelea kichwani mwangu. Ukiona Kobe anabinuka ujue anatunga sheria. Mimi sio kwamba nabinuka. Kwa hiyo niondoke hapa, si ndio?
We Kitundu.
Abe,
Wewe njoo uingie ndani tulale, au na wewe unalala nje?
aingie ndani alale wapi na nani? Alipolala na wewe panatosha. Tena ningetakiwa nimchukulie hatua za kisheria huyu, kwa sababu ameniibia mke wangu. Lakini kwa vile alikuwa hajui chochote kinachoendelea, nimemsamehe mke wangu. Wewe ni mke wangu Bikachala. Nimetoa mahali, nimefunga ndoa na wewe, nimelipa ng'ombe zangu 12 kwa mzee Chula. Leo hii unakuja kuniambia eti ulale tu na mwanaume mwingine tofauti bila mimi. We, hivi wewe unanichukuliaje Bikachala? Hebu tuingie ndani tuzungumze kwanza.
Hasani, Hasani, Hasani tumbo tumbo na kuita mara tatu. Hivi unakumbuka wakati natoka kijijini nilikwambia nini? Nilikwambia unipe talaka zangu. Mimi sikutaki we tumbo tumbo, nataka nikaishi zangu mjini, ukakataa katu katu. Sasa nimeondoka, nimekuja kuanza maisha yangu mapya mjini, unanifuatilia. We unataka nini we mwanaume? Nimekwambia sikutaki.
Jamani, ino nkondo. Ino nkondo. Kondo. Hasa ukuninga kwa sababu ya niwe mbele wewe. Mbona andamanyira ufilona namna hiyo? Kwa nini unitaki? Hata kama unitaki Bikachala, ungetakiwa kufuata utaratibu. Wewe ni mke wa mtu. Tumefunga ndoa kabisa. Ingepaswa kwanza mimi nikupe taraka, tukate kamba ya ndoa, halafu ndo uje uolewe. Sasa wewe unakuja kuolewa. Mie hikunga, we bado mkazangu. Wewe bado ni mke wangu wa ndoa. Tuingie ndani Bikachala.
Uingie ndani wapi? Kwa nani? Siwezi kuruhusu furushi liingie ndani kwangu mimi. Mjomba Nchumali, naomba tuheshimiane na kuita kwa jina lako ulilopewa na wazazi wako. Hasani, Hasani Hamdala Kibinu, na kuomba uondoke nyumbani kwangu. Sitaki kukuona hapa. Kitundu, hebu njoo wewe tulale bwana.
Abe.
Mimi nimechoka bwana kuongea na watu hapa nje.
Kama sio mimi mjomba Nchumali niliyelipa ng'ombe 12 kwa mzee Chula, huko ndani mtaingia wenyewe, wala sitawabugudhi. Lakini kama nimelipa mahali ya ng'ombe 12 kwa mzee Chula kukuoa wewe Bikachala, humo ndani tunaingia wote, nakwambia. Chengila chose humo.
Hivi unaijua thamani ya hii nyumba Hasani? Na kuuliza, unaijua thamani ya hii nyumba au ulishawahi kuwa na ndoto za kuingia kwenye jumba la kifahari kama hili? Huna hizo ndoto wewe, huna ndoto zako ziliishia kwenye nyumba za makuti. Sasa mimi nakwambiaje, kama hii nyumba nimejenga mwenyewe kwa pesa zangu, naomba uondoke hapa.
Mbele alonga ufuzi huyu mimi sijapata kuona toka nzaliwe. Hivyo wewe Bikachala, pesa za kujenga hii nyumba umezitoa wapi kama sio kwenye miradi yangu ya shamba? Umeuza mashamba yangu ya Mtindilo, umeuza mashamba yangu yote ya Kwefula. Pesa ulizopata ndizo ulizokuja kujenga hii nyumba. Sasa hii nyumba ya nani kama sio ya familia?
Ko, huyu baba anaongea utumbo nyie. Hivi nyie mnamsikia anavyoongea utumbo huyu?
Tunamsikia.
Tunamsikia. Mnamsikia anavyoongea utumbo?
Tunamsikia.
Hasani, mimi na wewe tuliachana, na kama unavyojua utaratibu wa kuachana, wanandoa wakiachana wanagawana mali pasu kwa pasu. Tulikuwa na mashamba manne, nikauza mawili, nimekuachia mawili. Hapo shida iko wapi?
Mimi na wewe hatujaachana Bikachala, hatujaachana. Wewe umetoroka nyumbani, umenitoroka mimi, umekuja mjini. Kama mimi nilikuacha kweli, talaka nilizokupa ziko wapi? Nipatie talaka nilizokupa.
Sina talaka mimi, sina talaka ulionipa wewe mwenyewe ulikataa kunipa talaka. Kwa hiyo mimi niliondoka pale nyumbani kichwani nikiwa na itikadi kwamba tumeachana, mimi na wewe sio wapenzi tena, sio mke na mume.
Jamani, jamani, jamani. Jamani, eti itikadi kwamba sio mke na mume. Wewe ni mke wangu Bikachala. Mimi nakwambia hapa leo siondoki. Siondoki.
We Kitundu we, hebu njoo uingie ndani tulale.
Rebeka.
We mpishe mume wangu apite tulale.
Nikipisha mimi hapa leo labda niwe fala. Mimi sipishi hapa. Tunalala wote humu ndani leo.
Ehe, sasa pameanza kuchangamka. Hasani, nimekwambia ondoka, nitakushusha kidali. Ondoka.
Kofi la mpenzi haliumi, ni kama umenitwisha furushi la mahaba. We, naumia! Niache we Bikachala. Fatuma we.
We Kitundu, hebu njoo uingie ndani haraka. Umeona shasha Pinky Boy, nilikwambia mimi huyu dem mieyusho. Haya, ugomvi gani hadi saa 4 usiku sasa hivi hajarudi nyumbani. Alafu mimi unasema niendelee kukaa tu hapa nimsubiri. Eti au nimfuate huko huko kwa Bikachala. We mwenyewe unajua Bikachala alichonifanya mchana. Mimi siwezi kwenda tena kule. Hapa tuondoke.
Sasa tuondoke twende wapi Shemtoi? Usiku saa hizi saa 4 usiku twende wapi? Labda tutoke twende tukamtafute demu wako ili tujue amepata shida gani, kwa sababu muda umekwenda alafu bado demu hajarudi nyumbani. Tunaenda wapi sasa?
We nawe mwanangu sometime unakuwa kama bwabwa. We can never lost our time like that. Yule sio demu wa kutafuta mjomba. Sio demu wa kutafuta, yule ni mtu mzima anajitambua. Anajua kabisa huu ugomvi sio muda huu wa kurudi nyumbani. Sasa kama hadi sasa hivi hajarudi nyumbani, huyo sio mtu wa kutafuta. Amekwenda kwenye business yake. Anko, mimi nakwambia tuondoke twenzetu klabu tukaruke magoma.
Aisee Shemtoi, unajua kabisa demu wako ni mkorofi. Alafu unasema eti tuondoke twende klabu. Hivi akija hapa akakuta haupo unajua itakuwaje? Na isitoshe huko alikokwenda amekwenda kukutetea wewe.
Amekwenda kunitetea mimi? Ananiteteaje wakati mimi makofi tayari nishalambwa? Nimelambwa makofi na maumivu tayari yashatulia, sina haja tena na Bikachala na pale siwezi kukanyaga tena. Sikiliza Pink Boy, twenzetu club.
Wewe jamaa yangu ni mbishi sana. Poa, ukija kuzibuliwa mi simo, kwa sababu unayatafuta mwenyewe haya. Unayavagaa mwenyewe Shemtoi. Poa, tuondoke. Tuondoke basi dogo, au umebadilisha mawazo? Yaani kweli Bikachala ameamua kunifukuza kwenye nyumba yake mimi kweli? Mimi mjomba Nchumali niliyelipa ng'ombe 12 kwa mzee. Mzee Chula akachukua pesa zangu, wanibaila ng'ombe 12. Jamani hibailwa. Mwanamke mwenyewe ndio huyu ananifukuza mimi kama mbwa. Nyumba yenyewe hii ya kifahari amejenga kwa sababu ya mashamba yangu. Kataga migunda umvele. Jamani hibailwa.
We babu, usitie kelele ovyo ovyo, huku sio kijijini. Mjini hapa kuna sungusungu wanasaka watu usiku wanaotia kelele kwenye majumba ya watu. Wakikukamata utakiona cha mtema kuni. Kaa kimya, usitie kelele. Kama umefukuzwa kwenye nyumba ya watu, ondoka kwa usalama.
Jamani, isuguselo. Siji kujaribu kuwa mwanamke mjanja kama huyu Bikachala. Tazama jumba la kifahari. Alafu namuona anaingia ndani na mme wake live bila chenga. Mwanaume ambaye amenipokonya jimbo langu. Haya ni maumivu moyoni. Kwani we binti wetangu ani? Usiniangalie usoni na kuuliza unaitwa nani?
Sasa ulikuwa unaongea lugha gani? Mimi nitakuelewa. Mimi naitwa Stella.
Alo, hina ugono dilo, naomba unihifadhi. Naomba unihifadhi hata siku moja tu kwako. Sina pa kulala mimi. Na sina hata ndugu huku mjini zaidi ya Bikachala. Bikachala naye ndio hivyo kanikataa, kasema kwamba hanitaki na hataki kuniona hapa nyumbani kwake. Naomba unihifadhi siku moja tu, hata jikoni mimi nalala.
We, mimi nakaa singolumu, jiko umo umo ndani, kitanda umo umo ndani, choo umo umo ndani. Sina jiko, sina sehemu nyingine ya kulala zaidi ya hicho chumba changu kimoja. Na nalala na boyfriend wangu, haitawezekana kwa kweli.
Hata kwecho mimi nagonado. Siku moja sio ndefu. Hata chooni mimi nitajieskondei tu binti, naomba kwa kweli. Na kuomba kumradhi. Siwezi kulala kwenye mitaro mama. Mbwa huku mjini wana hasira kweli kweli. Naomba siku moja tu binti. Hata chooni mimi huko na jeskondei tu. Nipe hifadhi mamangu.
Haiwezekani. Labda kama una pesa nikuonyeshe sehemu za kulala wageni, lakini kwenda kulala nyumbani kwangu niko na mpenzi wangu, hata kama ni chooni, hilo swala haliwezekani. Ni wewe sema tu kama una pesa nikuonyeshe guest.
Hina hata senti 5. Sina fedha, lakini sio kwamba mimi ni maskini malupunga.
Hapana. Mimi nina utajiri mkubwa sana wa mashamba, nina mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nafuga huko kijijini. Lakini huku nimekuja bila fedha kwa sababu nilijiwekea 100% mke wangu Bikachala atakuwa amenimisi na atanipokea vizuri, lakini imekuwa tofauti. Ni hifadhi binti, na kuomba, sina fedha ya gesti mimi, au kama wewe unayo nipatie.
Aka, mi mwenyewe sina hata senti 5 hapa Malupunga.
Basi twende nyumbani kwako binti, mimi niko tayari kwenda kulala hata nje kibarazani kwako. Ukinikabidhi shuka tu nitavumilia mimi. Nitavumilia hadi jogoo awike, kisha nitaondoka na kuomba binti.
Okay, sawa, lakini mpenzi wangu akienda kuniuliza wewe ni nani, sitakuwa na majibu ya kumwambia. Hiyo kazi itakuwa ni yako kumweleza hadi akuelewe kwamba wewe ni nani na imekuwaje umefika nyumbani kwangu.
Limeoza hilo binti, twende. Mimi ninachokihitaji ni hifadhi tu, nitakwenda kumweleza kwamba mimi ni nani.
Wewe mwanaume unategemewa hapa ndani Kitundu, umesikia? Mimi ndo nakutegemea wewe kidume changu, mwanaume wangu wa milele na milele, ambaye wewe ni kama mlinzi hapa nyumbani, wewe ni kama bodyguard wangu, kipenzi changu cha roho. Nikikutuma kazi ndogo kama hizo za kufukuza watu watoke hapo nje, unafanya kwa dakika 5 tu, sio unaenda kulegeza domo masaa yote hayo, unashindwa kufukuza watoto wadogo wale.
Lakini Hasani ameniliza sana Bikachala. Ameniliza hili limeniuma sana.
Hasani amekuliza, limekuma kwa sababu gani?
Bwana Hasani ametoa ng'ombe 12 kwa baba yako mzee Chura. Ameoa kidonge hiki.
Unasemaje we Kitundu? Mimi nini?
Yaani namaanisha mali bila habari hupotea na daftari. Yaani yule bwana katoa ng'ombe 12 kaoa jike shupa. Ui! Ui!